Mheshimiwa Waziri, umeeleza vizuri sana wewe na naibu waziri na timu yako nzima ya wizara yetu, wizara hii ya maji. Lakini kabla sijaendelea, niendelee tu kusema na mimi kwamba ninaunga mkono hii shilingi 50 ambayo ni hoja au ushauri wa kamati imeelezwa hapa. Sasa itatoka wapi? Inaweza ikatoka kwenye mawasiliano au ikatoka kwenye mafuta. Hivi mtu anayejaza mafuta kwenye gari lake au mtu anayetumia simu akaona kabisa shilingi 50 inailipia kwenye maji, inamuuma kweli? Ni swala la serikali kuamua tu. Nyinyi amueni mambo yaishe. Sisi wanaojaza mafuta kwenye magari yao au watumiaji wa simu kwenye mtandao watalipa, tena wanalipa wakiwa na furaha kweli kweli. Halafu jambo lingine, hii ni utekelezaji wetu wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake tunakwenda kukamilisha ahadi yote tuliyoweka kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jambo jema sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, ilichukua hili ukalifanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa Ziwa Victoria ambao unatoka Solwa ambao Mheshimiwa Waziri ameutaja hapo unaokwenda Tabora. Mradi huu umetoka kwenye jimbo langu unakwenda mpaka Nzega, baadaye unakwenda Igunga na maeneo mengine. Ni mradi mkubwa sana, gharama yake ni nafikiri kwenye shilingi milioni 270, samahani, milioni 270 dola. Ni mradi uliosanifiwa vizuri sana. Unakwenda kutibu zaidi ya vijiji 50 katika jimbo la Solwa. Lakini una uzuri wake sana, na nishukuru sana serikali sana tena kwa asilimia zote, na nimshukuru Rais na wewe pia Mheshimiwa Waziri. Lakini kuna kata ambazo mmeziruka, kwa maana ya kwamba ama mmeruka katika upembuzi yakinifu ama mmeziruka kwa maana ya kwamba vijiji viko nje ya kilomita 12. Sasa athari yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka waziri anisikie. Athari yake ni kwamba kata hizo ziko tano. Kata ya Bukene, kata ya Usule, kata ya Nsalala, kata ya Usanda ambazo zimerukwa katika mradi huu. Sasa maana yake ni kwamba mradi ukipita, wanaona wenzao wanatumia maji na wao wamerukwa, matokeo yake ni kwamba watakwenda kuhujumu mradi. Sasa hapo tunakwenda wabunge kwenda kuongea nao, wacheni tunafanya kazi, na kitu ambacho hivi sasa hivi nawaambia mimi kama ninavyoona, na nishauri mheshimiwa, ushauri wangu sasa, una katibu mkuu profesa mzuri sana, timu tuma, hata kama vile vijiji viko nje ya kilomita 12 kwenye kata hizi, hasa Usule na Bukene na Nsalala na Usanda, zikafanyia upembuzi, ziingizwe. Hivi kweli mainjinia ambao tunao kweli kweli katika Tanzania hii wanashindwa kwenda kufanya usanifu, hata hivyo vijiji viko nje ya kilomita 12 na wenyewe wakapata maji? Mimi sidhani, na gharama sio kubwa hivyo, kwa sababu mradi ukipita upite moja kwa moja na mambo hayo yawe yamekwisha. Nishukuru sana Tinde mmeingiza. Tinde ilikuwa imerukwa. Owesi, nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, tuliongea haya mambo, sasa hivi umetupa kibali, Tinde vijiji vyake vyote vinapata maji ya Ziwa Victoria. Na jana nimepata taarifa kwa maana kwamba tulikuwa tunahangaika kijiji kimoja cha Welezo kinapata maji. Sasa hii kimoja kimoja hapana. Tufanye kwa pamoja, mambo yote yaishe kwa pamoja. Na niseme tu waheshimiwa wabunge, jimbo la Solwa litakuwa ni jimbo la mfano. Hata National Housing wanapojenga manyumba, wanajenga nyumba moja, wanasema hii ni ya mfano, wanapokuja mteja anaitizama ili aweze kuvutika, aweze kununua nyumba. Jimbo la Solwa mradi huu ukiisha na kwenda kuwa na vijiji zaidi ya 86 vyenye maji ya Ziwa Victoria. Na ni jimbo la kwanza kabisa naweza kudeclare ambayo tumefika asilimia 85. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Nishukuru sana serikali yangu pamoja na rais wetu Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa Makatola na Mwasekagi, ni mradi wa mwaka 2017. Mradi huu uko asilimia 85. Tuna fedha kidogo sana imebaki milioni 150. Tume raise certificate kwa ajili ya milioni 63 ili zile kazi ndogo ndogo zikamilike. Sasa hivi wanatumia maji, lakini kuna kazi ndogo ndogo za kumalizia ili mradi huu uishe moja kwa moja. Mwakatola na Mwasekagi kwenye kata ya Solwa. Ninaomba sana hili mlifanyie kazi, katibu mkuu unanisikiliza. Tulipe hii milioni 63 mkandarasi akamalize kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Makitorio Kipekee kabisa, naibu waziri, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana, na kama una mke mmoja akupe wa pili, wa tatu, wa nne. Maana kwamba alikuja Makichorio, ni mradi wa maji wa bilioni 1 na milioni 400. Mradi huu ulikuwa fedha zake zimelipwa na mradi haukuweza kufanya kazi. Tumekuja pale ukaongea na katibu mkuu kwa simu na wananchi wanakusikia. Katibu mkuu akajibu vizuri, nafahamu kazi iko vizuri, tume imeenda na mmeshachukua hatua mpaka sasa hivi. Sasa ombi langu kwangu, nataka sana iende haraka, kwa maana kwamba najua kuna usanifu mpya na design mpya inafanyika, itengwe fedha ili wananchi wale wa Makichorio ni wengi pale, kuna wachimbaji wadogo wadogo wengi sana. Ni mji unaokuwa haraka sana, ni mji una fedha, watu wanajenga manyumba ya kisasa kabisa. Nafikiri umeshanisikia swala hili tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Kesi, masuala ya bwawa haya ni makubwa. Mimi ni kengele ya kwanza.
Ya pili, malizia sentensi yako.
Naunga hoja mkono 100%. Asante sana.
Asante.